Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada AUNT EZEKIEL. AUNT EZEKIEL bana, ameweza kuposti picha zake hapa kama tatu hivi, na katika muonekano safi kabisa amependeza. Watu wanasema kwamba jamani, madada wa zamani hawazeeki, yani wanazidi kuwa wa moto, takii hawajawahi kuzaa jamani. AUNT EZEKIEL anazidi kuwa wa moto kweli kweli. Naona mastaa wengi wamejitokeza hapa. Namuona KAJALA Masanja, namuona Shilole, Haji Manara, Kusa ambaye ni mpenzi wake, namuona pia Juma Lokole, Shamsa Ford, watu wengi kweli kweli wamemsifia jinsi alivyopendeza mtoto wa watu huyu. Anti kama anti, shangazi kama shangazi, mali ya Mose Iyobo. Lakini Mose Iyobo akaachwa akaenda zake kwa Kusa, na sasa hivi ni mali ya Kusa official, rasmi kabisa. Sasa AUNT EZEKIEL bana ameweza kuposti picha ya kwanza, anasema kwamba hakuna jipya katika dunia hii, hakuna jipya. Lakini picha ya pili akaandika, hata ukiniuliza anacheka nini sijui, ila anasikia kucheka sana. Akaweka pale hashtag da. Haya bana. Picha ya tatu akasema kama furaha tu siku zote, ni furaha siku zote. Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli. AUNT EZEKIEL bado kusema kwamba hakuna jipya, anaona hapa KAJALA akaja kumwambia jipya lipo, jimu imekubali. Akacheka afu akaweka emoji ya love. Inaonekana si pia AUNT EZEKIEL ni mtu wa gym gym, ndio maana KAJALA anakuambia gym imekubali. Naona sasa hivi gym imekubali, umependeza kweli kweli. AUNT EZEKIEL akamwambia kwamba gym naona kabisa inanishinda, labda kwa msaada wa Ino Banchad nitaweza kuishinda. Akamwambia KAJALA, naona hiyo gym inaenda kunishinda kweli kweli, kwa sababu naona mambo zaidi kuniwia magumu kweli kweli. Shilole akaja kumwambia kwamba mama mkwe, mama mkwe nakuona. AUNT EZEKIEL akamwambia kwamba ushaamka nakuja supu tafadhali, nakuja kunywa supu. Mama yetu, mama mpishi, mama muuza. Haji Manara akasema kwamba wewe tena ni wa moto kweli kweli. Haji Manara unaambiwa ni miongoni mwa watu ambao wanapenda watoto kama hawa, wanapenda babies kama hizi. Kwa hiyo sasa shangaa AUNT EZEKIEL akarundikiwa pesa za kutosha, akamwacha Kusa akaenda kwa Haji Manara. Kuna sehemu nimepita nikawa nasoma, kuna jamaa alikuwa anaelezea kwamba Haji Manara alikuwa anataka kumuoa Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto pamoja na Haji Manara wanaitanaga kaka na dada hawa, eh? Kama sikosei wanaitanaga kaka na dada. Lakini sasa jamaa aliandika hiyo makala afu kaandika ndefu kweli kweli, na mpango wa ndoa ulikuwa unataka ufanyike mwezi wa pili mwaka 2023. Ndio ndoa ilikuwa inataka ifanyike ya Hamisa pamoja na Haji Manara. Sijui kuna ukweli ndani yake, sijui ni fiksi, sijui kwa kweli, lakini nilisoma sehemu. Sasa ukimwona Haji Manara anajitokeza kwenye peji kama hizi na comments, basi tunakuwa na wasiwasi. Haji Manara baada ya kusema kwamba wewe tena ni wa moto, AUNT EZEKIEL akamwambia kwamba niache. Kusa akaja kuweka emoji ya love, lakini AUNT EZEKIEL akaskip, hakujibu. Huyu hapa Zanana Juice akasema kwamba nyie AUNT EZEKIEL ni wa moto. Huyu akasema kwamba si hutaki gym. Haya, endelea kukaa hivyo hivyo. Lusindauka akamwambia mama Nono, nielezee gym unafanyia mazoezi na mimi niende. Okay, nielekeze gym unaofanyia mazoezi na mimi niende, kwa sababu umekuwa na kamwili kazuri kweli kweli. AUNT EZEKIEL akacheka kweli kweli hapa. Shamsa akamwambia kwamba mashallah, uzee tupa kule, halafu mimi kunipeleka kule hutaki kunipeleka gym. Sawa. AUNT EZEKIEL akamwambia kwamba leo lazima tujue mbivu na mbichi. Sasa kwamba wewe mama Nono ni wa moto kweli kweli. Akacheka hapa. Sasa mwanangu unazidi kuwa mzuri kweli kweli, boss mama. Anasema kweli, kweli wazuri nyie, kweli ni wazuri nyie, ila kitu pekee mnakosa ni furaha tu. Mnaomtukana nao wanaangalia mbele yao, sio kwa Anasema kwamba yani kuna miaka ikifika hata uvae kichwili haunogi kabisa. Wanasema kwamba kwani kile kitambi anti kimeishia wapi jamani? Si ulikuwa na kitambi kikubwa kabisa wewe mwanamke, kimeishia wapi? Manono umezidi kuwa mteke, unazidi kuwa mnono kweli kweli. Wanajiita kusema kwamba kina ponda, unazidi kuwa mzuri kweli kweli wewe mwanamke. Wanasema kwamba dharau hizo. Unasema kwamba AUNT EZEKIEL mbona unazidi kuwa mpya kila siku? Anti umefanya tumbo lote limeisha. Umefanya nini mpaka kitambi kimekwisha mama? Tupe siri ya urembo. So jamani, si kwa kupendeza huko, lakini hiyo nguo nimeelewa, tunaomba location basi. Unasema kwamba AUNT EZEKIEL umekuwa mzuri, unavutia kweli kweli. Unasema kwamba wanawake wanajipenda. AUNT EZEKIEL hata azeeki, anazidi kuwa moto.
Zamaradi Mketema akaja kumwambia kwamba umenoga kweli kipenzi, umependeza mama Nono. Irene Uwoya akamwambia kwamba umenoga mama, kama thank you baby. Wanasema kwamba asante pia chitaki. Wema Sepetu akasema kwamba 10 over 10 plus 10 minus nothing. Yaani wewe umependeza 10 juu ya 10, jumlisha 10, minus nothing. Juma akasema kwamba kali sana, umewaka hatari. Kusa akasema kwamba oya ziba kitovu basi. Kusa, AUNT EZEKIEL akamwambia kwamba niache, huyu ni mpenzi wake, huyu mume wake anaishi naye. Wasema Yesu Kristo anakupenda, mwamini leo kabla hujachelewa. Amini kuwa alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Wasema kwamba bibi unakimbizana na vibinti. Haya bana, endeleeni. Wasema kwamba Faidha Ali akasema mimi najua unataka kuanza kurusha picha kazi na hujazoea. Wasema kwamba ungevuta tena kidogo kwa chini, ningefurahia sana. Uko vizuri sana wewe mwanamke. Lakini jamani tukumbuke hizi ni photoshoot pia. Unaweza kuta kiuhalisia tumbo haliko hivyo, na nyie mkasema kwamba na mimi tu kama AUNT EZEKIEL kwa kama miaka 20, kumbe AUNT EZEKIEL kwa kwenye Instagram tofauti na AUNT EZEKIEL wa live. Wa live tumbo lipo kubwa, lakini wa Instagram unaona tumbo lake ni flat tam. Unasema kwamba kuna watu wanatamani wangekuwa hicho kidole. Unasema mbona unajishika tena jamani huko? Unasema limbukeni wa shepu ya Uturuki, unaumwa mavi. Wasema wewe mwanamke wa mtu kumbuka. Wasema kama una miaka 18 hivi, kumbe una miaka 39 plus. Wasema cheka maana hicho kichwa kilivyo, nimekijaza sana. Wasema kwamba alafu nusa sasa jamani, umejishika alafu nuse. Wasema mkono huo jamani, huko tena unafanya nini AUNT EZEKIEL? Unatafuta nini huko jamani, huko chini AUNT EZEKIEL? Acha kushika huko, toa basi huo mkono wako. Wasema kwamba natamani mimi ningekuwa hicho kidole alafu ndo niwe nimeshika huko jamani, ningefurahi mwenyewe. Wasema kwamba Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendelee nayo. Umekuwa kabibi kazuri kweli kweli. Wanasema kwamba nikuoe lini jamani bosi wangu, niambie, niko tayari mimi hata kama ni leo nije nitoe posa kwa mzee Ezekieli. Wanasema mwanamke, rudisha furaha yako, tibu UTI sugu, uweze kuwa na furaha kama zamani. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea alama kengele, unagusa mara moja, baadaye unakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. Ciao.